So hakuna venye ningesimama direct mpaka nijikaze na leso.
Na leso pole pole.
Ndio nirudi nikae mwenye sasa anataka kuinuka hivi. Ndio sasa nisimame. Si ile kusimama ya kabisa. Ni ile kusimama sasa hivi ndio nimesimama. Ndio sasa nitoke niende choo. Ningeomba tu watu wenye wanafikiwa na hii sauti yangu mahali wako. Mwenye anapitia tu shida kama hii enye niko nayo. Mi nilijikuta. Yaani ni kitu tu ilinipata, sikujua. Hata leo hii sijawahi amini ni mimi niko kwa kiti nikiketi. Siku inaisha tu nikiwa hapa nimekaa. Kuna mahali ilifikia sasa nyumba tumekaa sana bila kulipa, miezi 4 ikalaliana tu. Agent alikuja siku moja na akagonga mlango. Kijana akatoka akamfungulia. Akamuuliza, hiyo sauti inatoka kwa mama yako? Kijana akamwambia, ni nini imeendelea? Tumempendua kwa kitanda. Imagine agent hata hakuitisha pesa, alitoka tu na akaenda. Yaani ni sauti yenye hata we ukisikia huwezi simamia hapo. Kona kilo mpaka waambiane wakuwe ready ndio wanitane.
Ndio wakupinde,
Na ninakwambia ni uchungu.
Hata wanaweza kuumiza sometimes juu mtu
Sasa sasa mahali watanitani hivi. Yaani ninapiga nduru mpaka mtu ako nje anasikia. Kama kuna mtu amekuja kunitembelea, nikipata haja ninamwambia nisaidie unitoe kwa kitanda, nikalishe kwa ndoo, nikimaliza nirudishe kwa kitanda. Nikikosa mtu wa kuingia hapa nitashinda hii Hii sitokangi kwa nyumba.
Hivyo.
Maisha yangu imekuwa tu kitanda, kutoka kitanda ni kwa kiti. Hivyo.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Mi sitembeangi peke yangu, mi hutembea na Vicky, Vicky the Bodyguard.
Subscribe, comment, share and like.
Leo amekumbuka subscribe manze. Pia sisi hapa chini kumbuka kusubscribe hapa chini at Reality Spark Media. Mwenye hanijui mimi ni director Kito. Tulikuwa na story ya mam ilikuwa inaendelea from part 1, part 2. So tunaendelea kurekodi hii story ya mam, na kama bado una watch, tuma like, tuma comment, pea mama word of hopes ama kenye utajaribu tu kumpea pale. Kama unataka kumrushia kitu bado tutaachilia namba yake hapa chini hivyo polepole tukiendelea, si ndio mama? Okay, sasa tunaendelea mama. Uko aje leo?
Leo niko salama.
Leo naona una smile.
Niko poa. Mungu amenijalia.
Mungu amekujalia. So mama, tulikuwa tumefika story, tulikuwa tunaendelea. So tulikuwa tumetoka kwa story ya watoto, ya life yako. So tumekuja kwa story nyingine tukiendelea.
Kuna mahali niliwaambia nimekuwa tu mgonjwa sana. Sasa
mpaka saa hii wewe ni mgonjwa?
Hadi sasa niko bado sijakuwa poa. Sitokangi kwa nyumba. Maisha yangu imekuwa tu kitanda, kutoka kitanda ni kwa kiti. Hivyo tu, sitokangi nje, siendi kibarua, niko tu hapa. So mi nategemea mwenye ananitembelea ananiachia kamia.
Kwa sawa.
Na hako kamia nakachukua ni pesa mingi sana Kulingana na sijitafuti.
Kwako. Wewe ulisema ukipewa 100 ni kaa thao kwako.
Ni kama thao kwangu by the way, juu ninaona hiyo ni kitu kubwa sana yenye mi siwezi afford kwenda kujitafutia. Na ninashukuru Mungu juu wateja wanakuja, wanakosa, wanakuja, wakifunguliwa na Mungu wanafika tu hapa. Kama venye mumefika leo.
Okay, so mama, hii story ya ugonjwa ilikupata aje ama ulidiscover lini wewe ni mgonjwa?
Tuseme hii story ya ugonjwa ilianza 2022 February. Hapo ndio nilisikia mwili yangu haina nguvu.
Director.
Nikaanza kusikia miguu kuchoka. Nikafikiria maybe hizi kazi ninafanyanga za vibarua ndio zinanifanya mwili ikasikia kuchoka. Juu hizi vibarua nazo si mchezo. Kuna ingine unaenda unapata ni kufulia mtu manguo.
Unakaa kwa maji.
Kwa maji na unaoshea kwa bathroom. So tena hizo nguo unapeleka juu kabisa, maybe ghorofa ni 6, unapandisha juu kuanika. So nikafikiria hizo kubebana na mandoo ndio zinanifanya nikasikia mwili hivyo. Tena kuna hizi vibarua zingine za kwenda kama mijengo, kuinua mawe. So si kujitambua mapema mapema. Wakati nilisikia hizo feelings nikafikiria maybe ni kazi.
Ni kazi.
Nikaanza kwenda chemist nanunua tu painkiller na meza.
Meza.
Kesho yake inauma tena natulia, nikipata do naendea painkiller. Nikaendelea hivyo. Kitu April.
Last year.
Last year 2022 April. Sasa hapo ndio nilisikia ai ni kama pneumonia juu sasa hii imeanza kwa miguu, nilikuwa nachoka upande wa miguu nikitembea. So ilienda ikapanda, sasa nikasikia tena mbavu zimelete Shida. Nikafikiria ama ni pneumonia. So mi sijawahi gonjeka utoto wangu nikiwa mdogo. Ndio nika call my sister nikamuuliza, hebu nielezee mtu akigonjeka pneumonia huwa ana feel aje?
Sasa hiyo ulikuwa tunachachazia lakini hujaenda kupima.
Sijaenda kupimwa, naogopa juu sina hata hizo pesa za kuenda hosi. Ile kidogo napata ni ya watoto. Bado mi ni single mother hata leo hii. So ile shughuli ya kushughulikia watoto shule ni wewe mama, kulipa nyumba bado ni wewe, Kila kitu kwa nyumba ni wewe mama na baba.
Ni wewe.
So hizo pesa za kuenda hosi nilikuwa naona kama ni kutupa, naenda Juu sasa ninunue kama maziwa ama nipeleke hosi.
Kutupa.
Mtoto kitabu anahitaji, nitatoa wapi? So nika call my sister akanielezea mtu akigonjeka ana behave hivi na hivi. Akaniambia na ujaribu uende hosi upimwe kwanza. So nilichukua my son. Niko na kijana naishi na yeye hapa, nilikwambia nina watoto wanne nakaa na wao.
Vijana wawili, wasichana watatu.
Vijana wawili, wasichana ni watatu, lakini msichana mmoja ndiye ako children home hadi wa leo, Jane, huyu first born.
Jane sasa.
So huyu kijana second born ndio John Waweru, ndio nilimchukua mwenye ana join form 4. So tukaenda naye Kiambu, nikaelezea, nikapimwa. So ile kuenda na yeye nilikuwa tu naenda na yeye ndiye anisaidie hata kupanga laini juu singeweza hata kusimama kwa muda mrefu.
Juu ya maumivu sasa.
Maumivu imezidi, sasa mbavu zinawaka kuwaka. So wakati nilipimwa nikaambiwa, we mama huna ugonjwa, uko sawa, pressure iko poa, damu yako, choo iko sawa. So nikaandikiwa tu dawa tudogo tu hapo painkiller niende ninunue hapo nje kwa chemist, niendelee na dawa, uchungu itatulia.
Sasa wewe wenye walikuambia hauna ugonjwa yoyote, kwa akili yako ulifikiria ni nini?
Walipima damu, wakapima choo, wakanipimia mkojo. Wakati daktari aliniambia huna ugonjwa, mimi kwa akili yangu nilishangaa nikashindwa, mbona mimi mwenyewe najisikia Na mashini ndio zimepima na zinasema hakuna ugonjwa.
Ni mgonjwa. Ukakosa kutrust process sasa.
So nikafikiria maybe ni ile tu kuchoka. Na nikaendelea tu na kazi zangu. Sikuacha kazi. Niliendelea tu na hizo kazi. Na unajua kuna wakati jioni utaenda uchelewe na ukalie motorbike. Ndio uharakishe masaa ya kwenda nyumbani. So hiyo upepo bado inakugonga. So mi nilikuwa nadhania hiyo ndio inachangia.
Inachangia.
Sasa ikafika mahali sasa nikitembea na mguu nikasikia ai, hata kutembea kwenyewe imekataa.
Inaanza kuwa ngumu.
Nikitoa hiyo kibarua ya kufua, nikifua kuinama, ninainama nafua, lakini ile kusimama sasa ndio nichukue hizi manguo nikaanike mpaka niketi kwanza, ndio tena niinuke nipeleke manguo. Sasa tena kuchukua hiyo nguo ndio uwekelee kwa kamba, mikono haiwezi stretch.
Stretch.
Juu sasa hiyo ilienda ikashika mpaka mbavu na mgongo. So ugonjwa imezidi mpaka kwa miguu. Sina mbele, sina nyuma. Kibarua ya manguo kwanza ikasimama. Nikabaki tu sina mahali, sana kaa kwa nyumba.
Na sasa ukifanya hivyo watoto shule?
Wanaendelea tu na masomo. Madeni zinaenda tu zikijiweka. Unajua kuna hizi basari tulikuwa tunapewa zinatuokolea. So hata zikikuja haziwezi malizia kulipa ile school fees yote.
Lazima uongezee.
Mpaka utaongezea kakitu. Na unajua hizi shule ni za serikali. So ile chakula ndio tunalipianga. Si school fees, ni ile chakula juu hata vitabu bado wanapeango shule.
Chakula.
Sasa niko na kale kasichana kangu kalikuwa na kesi Nakuru, nikakapeleka shule ya private. Sasa hiyo Hiyo ndio ilikuwa inanipea stress zaidi.
Sindia sasa.
Juu hiyo shule mpaka nilipe. Juu ni walimu, hao ni walimu wanalipangwa. So si kama ile ya serikali ya high school. Sasa mi shida ikaingia, nyumba ndio hiyo silipi. Ikaanza kujilalia. Mwezi unaenda, mwingine unaingia. Chakula ndio hiyo tukaanza kukopa kwa duka. Gasi ikiisha naenda kwa mwenye mahali nachukua, namwambia nipeka mtungi leo, nikibahatika nitakulipa tu.
Sasa kila mahali ni deni.
Kila mahali, kwa vibanda za mboga deni, kwa shule deni, kila mahali kumekuwa deni.
Sasa kukiendelea hivyo ulikuwa unatumia dawa gani? Juu lazima mtu mgonjwa utakuwa unatumia dawa.
Sasa hizo dawa nilipewa hosi nilizikunywa zikaisha. Wakati ziliisha mimi mwenyewe sasa nikakaa. Sina mbele, sina kitu. So mtu akikuja kunitembelea niachie kamia, ako kamia ndio nina afford kununulia watoto mboga na kakitunguu tupike.
Okay, mama.
So dawa zimesimama.
Lakini mama, lazima ulivenye ulitoka hosi ama the process unaendelea, kuna kitu ulishukua ama nakonjeka kitu fulani. Mwenyewe ulijiuliza unaweza kuwa unagonjeka nini?
Nilishangaa na nikajiuliza maswali nyingi sana. Kuna mahali nilikuwa nashiriki church. Wale watu walinichukulia ule my daughter first born wako na kanisa. Bwana ya huyo mama ni bishop. Naye mama ni reverend. So ile kanisa tulikuwa tunashiriki pale kwa home ilirudi wakati wa COVID, wakati COVID iliingia, wakasema wajenge mahali Ndio watu wote wanakutana pale kuliko kwenda kwa home.
Kwa hall.
So mi nilijitoa kwa nyumba nikajipeleka mpaka kwa kanisa.
Mm.
Nikawaelezea venye mi nafeel mwili na sina pesa. So mi nahitaji tu maombi yenyu, mniombee, niko na imani mkiniombea nitapo.
Tapona.
Saa mi nikaamini tu maombi. Juu kuna mahali panafikanga huna mbele huna nyuma.
Una nyuma.
So unaenda kwa wale wachungaji wako wanakuombea. Mi nilifika pale na wakakubali kuniombea, lakini bishop wakati aliniombea aliniambia, lakini tumeomba but umake sure bado umeenda hosi. Hata kama tumeomba. Sasa nikashangaa mbona huyu ameua imani yangu na venye nilikuwa na imani strong.
Hiyo ni mwaka gani sasa?
Ni 2022 May.
2022 Mei sasa.
May sasa. Bado uchungu inanikaza tu. Sasa nikienda kwa huyo mchungaji nilikuwa nimewezwa. Nilikuwa nimewezwa juu niliamka kitu saa 4. Nikajitoa tu mwenyewe mpaka kwake kwa kanisa.
Ni mchungaji wa kanisa unaenda ama kanisa ingine?
Kwa saa hii sasa siendi.
Yaani huyo mchungaji mwenye alikuombea ni ule wa church yako ya kawaida ama ulienda kwa mchungaji mwingine?
Wakati nilishift from Nakuru nikakuja Marurui, nilikuwa nashiriki full gospel.
Mhm. Oh.
So wakati nilifika Marurui nikaanza kujoin kanisa yenye my daughter, kwenye my daughter anaishi kuna church hapo. Wale wazazi wako pale na my daughter wako na kanisa mahali wamejenga. Sasa hao ndio wachungaji. Nilianza tu kuenda kanisa yenye my daughter anaishi pale ndani.
Mm.
So hiyo kanisa ndio nimekuwa nikienda mpaka sasa hivi venye wamenisimamisha church.
Mm.
Juu wamenisimamisha kanisa kitu Disemba.
Sasa wanakusimamisha reason ni gani?
Sasa venye nimekuwa mgonjwa sana, ilifika mahali nikapelekwa hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijiwezi.
Mm.
Wao ndio wakanitumania na wakanipea gari na wakanipea mtu wa kunipeleka hospitali.
Mm.
So watoto wameenda shule. Nimefika mwisho, sina pesa, sina dawa, wao wenyewe ndio walinichukua wakanipeleka hospitali. Kufika pale Kiambu nikapimwa vipimo zote, hazikutoa kitu.
Mm.
Wakanirudisha nyumbani, hiyo ilikuwa Tuesday. Kurudishwa nyumbani Tuesday, my daughter ako pale ndani, akaambiwa na huyo mama, kesho itabidi uende ukae na mama yako, umwangalie hata umkorogee kauji, uone kaa ni stress yako nazo.
Sasa hiyo ni Jenny ama ni Jane?
Ni Jane sasa.
Mm.
Juu hao wengine wote wanaenda shule.
Mm.
By the way, my daughter alifanya form 4 huyo Jane.
Mhm.
Sa wakati alifanya form 4 bado hajaweza kujoin kosi yeyote, ako tu pale.
Mm.
Haendi kazi, hafanyi chochote, ako amewekwa tu pale.
Mm.
Lakini tunatarajia Mungu tu atafungua njia.
Atafungua njia. Mm.
So ile wakati niliwezwa sana, walituma huyo my daughter tushinde na yeye on Wednesday, anikorogee kauji, aniangalie angalie. Na tukashinda vizuri na my daughter.
Mm.
Ikafika jioni akaenda juu alikuwa amepewa tu ruhusa ya kushinda siku moja. Si mbali, ni hapa tu karibu na sisi.
Mm.
Mahali tu unatumia dakika kama 10. So wakati alirudi pale, yeye alijitayarisha kwenda bathroom.
Mm.
Sasa ameacha ametupikia supper, watoto wametokea shule. Venye yeye anajitayarisha kwenda bathroom, my daughter sijui waliona nimebehave namna gani. Juu mimi nilishinda tu nimelala hapa kwa kiti hiyo Wednesday. Na my daughter ameacha amepika supper. Watoto wametoka shule. Akawaambia sasa hizi chakula juu zimeiva, nyinyi mpakue na mpee mam na msipige kelele.
Mm.
Mrudi muende mula. Yeye akarudi kwao huko kwa home.
Mlale. Mm.
Saa my daughter sijui waliona mama amelala, amki, sijui waliona nini. So my daughter alichukua simu na akapigia my daughter huyo mkubwa.
Na ni zamu gani?
Sasa Lucy, third born, mwenye amefuata my second born kijana mwenye tulienda naye hosi, kuna Lucy third born sasa mwenye kana join form 2.
Lucia akapigia Jane. Mhm. Mm. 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 Mm.
Ndiye alichukua simu na akacall dada yake Jane.
Jane, yeah.
Akamwambia Jane, unajua mama haongei, mama hafanyi chochote. Ebu wewe rudi huku. Saa Jane naye akachanganyikiwa, akashindwa sasa ni alikuwa amepewa ruhusa ya siku mzima. Itabidi tena aombe ruhusa ingine.
Mm.
Sasa akiwa pale tu akiongea na soja, sasa anashangaa niende bathroom nikaoge ama nirudi tena nikaombe ruhusa nipewe nikaangalie mam ama niaje.
Mm. Mm.
Akiwa tu pale amechanganyikiwa, Lucy aliona huyu my daughter akuji. Yeye mwenyewe akakata mbio mpaka hapo.
Mm.
Sasa ni usiku wa saa 2.
Mm.
Sasa watoto venye waliona Lucy amekata mbio, nimebaki hapa na John Waweru.
Mm.
John Waweru ndiye alijikausha huyu second born.
Mhm. Mm.
So Lucy alikata mbio, Cynthia wetu pia akamfuata.
Wakaenda kwenye Jane yako.
Aka kadogo Simon nako kakakata mbio, wote wako nje sasa wamekimbishana wapi?
Mm.
Pale kwa bishop.
Mm.
Na unajua hapo kwa bishop tunawachukua kama wazazi wetu juu wameishi na huyo my daughter, ndio walitushift from Nakuru wakaturescue mpaka huku Marurui.
Mm. Mm. Tu huku sasa.
So hapo ndio tunajua ni nyumba.
Mm. Ni nyumbani.
Walikimbia tu pale na wakaitana. Wenye waliitana, kuna wasichana pale kwa hiyo home, walikimbia wote.
Wakakuja hapa.
Sasa mimi hiyo ni story nilikuwa naelezewa baadaye.
Hata hukuwa unafahamu kitu.
Juu mimi mwenyewe sikujielewa tena. Hata hiyo food walipika hiyo ya supper mimi sikuikula, hata sikujua ni namna kulienda aje.
Mhm. Mm.
So nilikaa tu nimechanganyikiwa.
Nimelala, sijielewi. Wakati watoto walikuja wakajaa na soja, sijui soja alikuja, kuna wafanyikazi pale pia wameajiriwa walikuja, wakaona kweli huyu mama haamki.
Mm.
Nasikia walipambana na mimi, wengine walisugua miguu vitunguu, wakafanya venye waliweza, lakini wapi.
Mm. Mm.
Ndio wakapewa gari. Huyo bishop tena akatoa hiyo gari ingine, kuna van, kuna kapersonal. So hiyo round alipeana van.
Mm.
My daughter sasa si Jane kamerudi tena usiku na mshangao juu tumeshinda naye.
Mm.
Wakanitoa kwa kiti, wakaniweka kwa gari, wakanichukulia fomu zangu za hospitali, tukarudi Kiambu hiyo usiku.
Mm.
Kupelekwa Kiambu, madaktari ati waliwagombanisha, wakauliza sasa huyu mama mmemlete nini tena? Na tulimpima jana na hana ugonjwa.
Ugonjwa. Mm.
Tena mumemrudisha. Sasa unajua walienda tu casualty direct.
Mm.
Na sasa hapo hakuna ugonjwa. Hao ndio walinitest hizo vipimo zote mpaka x-ray.
Mm.
Hakuna kitu inasema.
Mm. Mm.
So wakarudia tena matibabu yote. Juu ule daktari sasa alikuwa ni wa usiku. Tena akarudia yote na manasi, wakakuta the same result ndivyo zimetoka.
Mm. Mm.
Kama zile za jana.
Mm.
So wakaniambia huyu mama mtamnunulia tu hizi dawa za uchungu tumbadilishie na hizi tulimpea jana, mrudi na yeye nyumbani. Mi tena nikaletwa nyumbani.
Sasa mama mwenyewe ulikuwa unafeel uchungu, juu kuna uchungu ama ulikuwa unafeel aje sasa?
Yani kuna uchungu imezidi uchungu.
Mhm.
Yani kuna uchungu
Mwili yote ama specific parts za mwili?
upande wa chini kutoka kwa kiuno, upande wa chini niko sawa.
Mm. Mhm.
Shida ilikuwa upande wa juu.
But from the beginning ilianza na miguu.
Ilianza kuchoka huku miguu.
Sasa ni kama inapanda kwa mwili.
Upande wa chini ulitulia.
Mhm.
Sasa hii uchungu niko nayo upande wa mbavu imezidi sasa, hata sielewi upande wa chini kaa kuna uma.
Wa. Mm.
So hii uchungu imekuwa kali juu kupumua ndio ilikuwa ni shida.
Mm.
Kupumua nilikuwa napumua kahewa kadogo, mbavu nasikia ni kama vitu zimefunika ndani kwa mbavu. So ni kama balloon. Unaona ukivurisha balloon
Mm. Mm.
inakaa kubust. Unaona? So nikipumua nilikuwa nasikia nikiongezea hewa hizo mbavu zitabust.
Hewa itabasi.
Juu nilikuwa nasikia ni kama chupa nimewekwa. Chupa ya Fanta. Na ninasikia kabisa hiyo ni chupa.
Mhm.
Na hiyo ninasikia hii ni kifuniko. Juu kuna venye utafeel hata we mwenyewe ukijaribu kuinua mkono unasikia hiyo ni kifuniko inaniguza kwa nyama. Na ninasikia hiyo chupa, unaona hii Fanta ya saa hii venye hiyo chupa imenyongwa hapa.
Mm. Yeah.
Ninasikia kabisa hiyo ni chupa ya Fanta hata venye imenyongwa. Ninaisikia kabisa imesimama kwa mbavu. So
Na hiyo wakati ulikuwa unaweza kuongea? Huwezi ongea.
Sasa kuongea siezi, hewa ninapumua kadogo.
Mm.
Nikishikwa kama kukohoa siezi. So ninaifungia tu inapotea yenyewe. Nikishikwa kama na kusinizi siezi.
Mm.
So hata kujipendua siezi jipendua. Siezi simama mwenyewe, siezi keti. Siezi fanya chochote.
Mm.
Nguo siezi jivalisha. So hizi mikono hazikuwahi toka hapa.
Mm.
Juu hizi vitu ninasikia zinaweza bavu zina burst. So mkono imekaa imeshikilia hiyo chupa. Hii ingine nayo imeshikilia tena huku kwa mabega.
Niseme.
Huku nilikuwa nimebebeshwa vitu kama 90 kg ya maragwe.
Nasikia uzito.
Yaani nimebeba tu vitu mzito. So mikono zilikuwa zinakaa hivi na mikono hivi. Sasa mikono zilikuwa mpaka zimechimba huku kwa miguu. Juu hizi mikono ndio zinakaa.
Ulikuwa unakaa hivi.
Juu sasa zimeshikilia mbavu pia hivi. Na ndizo zimedunga hapa ndio zisapoti wapi?
Mm. Huo uzito wa mabeka sasa yenyewe una feel hiyo 90 kg.
Mabega, uzito wa na sasa kupumua tena siwezi stretch hivi ndio hewa ingie. Saa hii niko poa. Nashukuru, although sijaweza kufanya chochote, nashukuru Mungu juu ninajiketisha chini na ninapumua hewa yangu.
Okay, mama. Mama, wenyewe ulikuwa kwa hiyo process. Hospitali wanasema una ugonjwa. Mentality yako ilikuwa inakwambia nini? Ni nini inaendelea kwa tukiachana na daktari, wewe mwenyewe ulikuwa unajiambia hiyo ni nini?
Huyu daktari wa usiku. Yaani nilikuwa nashangaa, najiuliza, ai, Mungu unaweza nipunish na njia hii?
Mhm.
Juu sikujua ni nini. Nilidhani ni punishment za Mungu.
Mhm.
Juu mi mambo nimepitia ni ya kanisa sana.
Mhm.
Nimelelewa kanisa ya kiroho, ni wazazi wangu ni wa kanisa, so sijajua mambo nyingi na nje.
Mhm.
Na tena kazi nimekuwa nikifanya, kwingine unaenda unanyang'anywa pesa, unakaa utajiulizia.
Mm. Pesa.
So nikirudi kwa Bible, ninaona hatufai kujiulizia, tungoje Mungu atutetee.
Mm.
So nilikuwa naona kweli, nimeenda upande mbaya, nimeongea maneno yenye haifai, ndio maana Mungu unanipunish, ni watoto wangu sijawaeka na hewa mzuri, ama ni venye nilishika wale wajamaa wawili walifanyia mtoto wangu maneno wakafungiwa. Matamshi ya wale wazazi wao Maybe waliongea mambo ndio hii sasa inanihapenia saa hii.
Sasa hapo ndo nakuuliza, huenda ulifikiria kuna mtu amekufanya kitu, si ndio?
Nilikaa nikafikiria, pia nikafikiria mambo ya huyu mzee wangu wa pili, madada zake juu walikuwa na hasira sana na huyu kijana wao, wakasema hii maneno tuikesi nyumbani, na mi nikachukua hatua ya kuenda polisi. Nikafikiria
Hata maybe ulifikiria sasa uwatafute, mkae chini msort maybe.
nikafikiria maybe walikasirika na mimi, na tena nimeenda na damu ya kwao, unajua nimezaa baba ya hiyo boma bado, nimeenda na watoto wa kwao, maybe hii maneno ndio inanifua.
Ndakufuata.
So wakati daktari alisema hakuna ugonjwa, na akaambia my daughter hiyo usiku, muende na huyu mama nyumbani, mujue kenye kinakula nyinyi, juu hapa hakuna ugonjwa. Vitu za huyu mama zote tumepima, ako sawa. So nyinyi muende nyumbani mketi chini mjue ni nini inaendelea. Sa wakati my daughter si tulirudi nyumbani, my daughter aliniambia venye daktari alisema. Saa nikashindwa. Unajua sasa siongei. Nasikia, lakini kuongea ni shida.
Shida.
So hata wakishinda wakiongea nasikia, lakini siwezi wajibu. Lakini mimi kwa roho ninaongea tu na Mungu wangu, naambia Mungu basi kama ilitendeka na ikakuwa, we Mungu tu nisamehe, uniondolee hii uchungu.
Samehe.
Jua watoto wangu nikiwaacha saa hii, Mungu wangu, wataenda wapi?
Kuna mtu atawasaidia.
Watakuwa tu chokora. Juu watashindwa hata kwenda shule, chakula ni shida, nyumba kama hii hawezi lipa, so watakuwa tu chokora. Mungu, usikubali uhai wa watoto wangu uishe tu hivyo bure. Sasa nilikaa nikajijazia tu, hiyo shida imenikamata ni wale watu.
Ni wale watu. Mama, hii process yote ikiendelea sasa kwenye umefikia, ulikuwa umesimama, nani amesimama kando yako mwenye unaona huyu ananisaidia kidogo?
So tuseme watoto wangu tu. Watoto wangu tu, hata venye nimepona nimeanza kuongea na wao, niliwaita mkutano hapa. Nikawaambia mimi sina kitu ninaweza wagawia. Lakini Mungu mwenye ako juu mbinguni anajua kazi yenye mumenifanyia. Kama my daughter Lucy ako ka form 2, kuna mahali ilifika nikakaachisha shule. Ndio tukaange na yeye nyumbani. Juu ule my daughter mkubwa pale hakuruhusiwa tena atoke. Ule mama aliongea vibaya sana akasema sasa yua mama yako venye amegonjeka itabidi sasa aende kwa shosho Nakuru. Haya, watoto wachukuliwe wakae hapa kwa children home, waendelee na masomo wakiwa hapa. Nazo hizo vitu zenye mamako anatumia kwa nyumba zitolewe, nyumba ya wenyewe iache kujihesabu.
Kujihesabu.
Hizo vitu zitolewe ziletwe pale.
Wewe uende wapi?
Mimi nipelekwe kwa shosho, kwa mama yangu sasa, Nakuru. Niende pale mama aniangalie, anipeleke hosi. So unaona ni kazi ingine bado nimemuongezea pale. So huyo mama venye alituma my daughter, my daughter alikuja na akaniambia, mama sasa hapa imefikia, utabidi tu uende Nakuru kwa shosho. Shosho aendelee kukuangalia. Sasa nikashindwa my daughter, mbona huyo mama amemwambia hivyo? Mi nikanyamaza. Sasa hakuna venye utaajibishana na mtoto wako.
Yaani
Na unajua hata kuongea bado ni shida. Na huyu mtoto ako na stress. Pia anapitia pale stress juu hayuko shule. Wote wanaenda shule, yeye anabaki pale peke yake.
Lucy ama Jane,
Jane, Jane, alifanya form 4 lakini hakuweza kupata kuendelea. Juu yeye kosi alikuwa anataka kuenda ni ya hii ya hostess. Hii ya Hii ya nini?
Air hostess au unajitaja?
Hizi za
Ndege.
Air hostess.
Tuambie ni gani ni wewe?
Air hostess.
Inajiitaje?
Ni hizo tu. Air hostess.
Wewe unasomea air hostess au watu au wa nini wanaitwaje?
Wanafanya kazi huko airport lakini ni wa air hostess.
Watu wa ndege au wanasaidia watu kwa ndege kama makanga.
So venye alitaka kuenda hiyo course, wale walimjibu hizo pesa ni nyingi sana zinahitajika kwa hiyo course. Na sasa hapa kwetu hatutaweza kuzipata. Na unajua pale ile home ina sponsor. So wale masponsor ni kama wana sponsoringi tu watoto pesa kidogo sana yenye haiwezi manage kumpeleka course kama hiyo.
Manage kitu, Lazima uongezee.
So wakaongea na yeye wakamwambia itabidi uende kwa KDF, lakini my daughter alikataa KDF. Yeye amekaa tu. Saa wengine wote walienda, walienda, yeye akabaki pale tu na wafanyikazi. So pale pia anapitia changamoto. Akikuja hapa kwangu tena anaona mama venye amegonjeka, pia anapitia changamoto zingine. So hakuna venye ningeweza kumwambia maneno tujibishane naye. Mi nikatulia tu. So huyo mama alikuwa anamtuma anamwambia, sasa Jane, itabidi uende uongee na mama yako, umwambie tu akubali kuenda kwa mama yake, aangaliliwe na mama pale, hata mama ampikia pikia apate nguvu.
Huyu ni mama sasa ule mwenye anasimamia Children's Home ndiye alikuwa anamwambia.
Ndio reverend wetu wa kanisa. Na ndio wanaongea na Jane, anamtuma kuja aniambie.
Kuna wakati ilifika tena akaita huyo my daughter, akamwambia, sasa Jane, unajua hii ugonjwa mama yako amegonjeka si ugonjwa ya kawaida. Itabidi Jane huyu mama yako sasa, hata tupende tusipende, aende nyumbani. Juu hii ugonjwa amegonjeka, mama yako amekuwa akitembea na wanaume wa wenyewe huku Marurui. Imagine, ni reverend akaita my daughter, akamkalisha chini, akamwambia mama yako hii ugonjwa amegonjeka ni ya wanaume. Mama yako amechukua wanaume wa wenyewe huku Marurui, ametembea na wanaume wa wenyewe. Sasa mabibi za wale wanaume ndio wameroga mama yako.
Mama yako.
My daughter tena akakuja akaniambia hivyo. Mam, hata mamu alikuwa ananiambia, pia namuita mamu pale. Hata mamu alikuwa ananiambia hii ugonjwa umegonjeka, umeenda na wanaume wa wenyewe huku nje, mabibi zao ndio wamekuroga.
Wamekuroga.
Sasa venye aliambia my daughter hivyo, my daughter kukuja kuniambia, sasa mi nilishangaa venye mi najijua na story yenye nimepitia ya watoto wangu makesi through wanaume, so ni kitu ninaogopa mimi na maisha yangu yote.
Haujakuwa na mtu na
Sasa my daughter venye alikuja akaniambia, nikasema okay, ndio maana kanisa, watu wa kanisa wakujangi kuniona. Juu tangu nigonjeke hakuna mtu anaingia kwa hii nyumba yangu.
Hakuna mtu wa kanisa alikuja.
Ni mimi tu na watoto wangu. Wakitumana ni watume my daughter. Akuje anione, animwagie ndoo, kuna ndoo alinipeania. Akaambia my daughter, utaenda na hii ndoo juu mama yako sasa hawezi kuenda choo ya nje na hizi nyumba zetu unaona ni single, so choo ziko nje. Mama yako hawezi fika choo ya nje. Itabidi uende na hii ndoo juu iko na kifuniko, hizi ndoo za rangi ya kupaka nyumba. Na Star Soft kibuyu moja ya lita 1. Uende na hii Star Soft na ndoo. Juu hiyo nyumba yenu ni kadogo, ni single. Mkimwaga ndoo uchafu yenye ameenda, mnaweka Star Soft juu ya harufu. My daughter akalete ndoo. Kumbe alikuwa ameambiwa pia hiyo ndoo wakati nitapona nimalizie,
Irudishwe.
irudishwe pale. My daughter wakati alikuja akaniambia, mama, nimeambiwa nikuletee hii ndoo utumie kuendea choo. Nikikuja ninakumwagia, ninairudisha kwa nyumba, lakini wakati utapona tutairudisha pale ndani. Nikaambia my daughter, inawezekanaje niendee choo ndoo alafu hiyo baadaye nikipona irudishwe pale?
Irudishwe.
My daughter akaniambia, mam, juu ni mimi niko kwa store, we tumia tu ndoo. Wakati ataniuliza mi nitamjibu nilirudisha ndoo, nilirudisha ndoo.
Nirudisha ndoo.
Mi nikaanza kutumia ndoo. Nina kama kuna mtu amekuja kunitembelea, nikipata haja ninamwambia nisaidie unitoe kwa kitanda, nikalishe kwa ndoo, nikimaliza nirudishe kwa kitanda. Nikikosa mtu wa kuingia hapa nitashinda hii hivyo.
Hivyo.
Hata kuna wakati ilifika nikapigia my brother simu, nikamwambia sasa juu mlikataa kukuja kuniona, basi simu nitumie pesa za diaper. Juu sasa hata ninaharibu mattress. Juu kushuka kwa hii kitanda niende kwa hii ndoo siwezi mwenyewe. Unajua sasa hii uchungu imenikamata mbavu. Na tena ninakwambia huku nilikuwa nimebeba kama 90 kg ya marago. So hata kuinua mwili yangu yenyewe ni shida. Kitanda kujigeuza ni shida.
Ni shida.
Mpaka we ukuje ndio unitane. So watoto wakiamka asubuhi wakijitayarisha ni shule wanaenda, wanaacha wamenitana. Na unajua huyo ni my son na my daughter. Juu ndio wakubwa. So my daughter alikuwa anakanyanga kwa kitanda hapa hapa kwa vichwa, miguu apart. My son hapa katikati kwa kiuno anafanya miguu apart.
Ndo akupindue.
My son anaingisha mikono, my daughter anaingisha mikono. Wanaambiana 1 2 3.
Ndo akupindue.
Wananipele? Juu hii ni unaona venye niko saa hii, nilikuwa mzito kuliko hivi. So niko na kilo mpaka waambiane wakuwe ready ndio wanitane.
Ndo wakupindue.
Na ninakwambia ni uchungu.
Hata wanaweza kuumiza sometimes juu mtu.
Sasa mahali watanitani hivi. Yaani ninapiga nduru mpaka mtu ako nje anasikia. Kuna mahali ilifikia sasa nyumba tumekaa sana bila kulipa, miezi 4 ikalaliana tu. Agent alikuja siku moja na akagonga mlango. Kijana akatoka akamfungulia. Akamuuliza, hiyo sauti inatoka kwa mama yako? Kijana akamwambia, ni nini imeendelea? Tumempendua kwa kitanda. Imagine agent hata hakuitisha pesa, alitoka tu na akaenda. Yaani ni sauti yenye hata we ukisikia huwezi simamia hapo. Hata hawa watoto wakinigeuza ile sauti natoa, wenyewe tu wanalia. Juu ni uchungu. Unajua siongei, sipumui, so ni ile ni kama mgurumo ingine. Ni kama simba akiguruma. Hivyo.
Juu hata ukitoa sauti tena utasikia uchungu.
Yaani ni uchungu.
Sasa ile sauti ya kuvuta nyama zingine ndo
Yaani sasa na ni ile hewa hakuna.
hakuna.
Juu hewa yenye ninapumua ni kadogo sana. So ni ile sauti ninatoa mgurumo hata ukiwa nje unasikia.
Na mama, sasa hivi unaongea hivi sasa tukifika pale Rent bado uko na deni?
Sana.
Kama ya pesa ngapi?
Tuseme kwa saa hii inaenda kama miezi 6 sijalipa nyumba bado. Imejiweka, imejiweka. Ilifika mahali landlord mwenyewe akasema huyo mama asiitishwe pesa. Juu kitambo alikuwa analipa vizuri, wachaneni na yeye. So ilifika mahali hata takataka huku kwa ploti kuna zile takataka tunarushanga mahali zinachukuliwa, zinaenda na lori. So hizo takataka tunalipianga 50 bob.
Okay, sasa ma'am, tuki upload hii video nika display.
Sasa hata hiyo